Lakini tumekuja hapa kushirikiana na Watanzania wote katika kuadhimisha siku ya mashujaa kwa nchi yetu ya Tanzania. Mashujaa oye! Kama mnavyojua, historia hii ya siku ya mashujaa ilianza na matukio makubwa mawili, na kitaifa tulianza kuadhimisha rasmi mwaka 1969, na matukio ambayo yalipelekea kuwa na siku ya mashujaa na ambapo tulianza kuadhimisha kila siku tarehe 1 mwezi wa Septemba, ilikuwa ni matukio mawili makubwa. Kwanza, mwaka 1906 Adolf ambaye alikuwa ni governor wa Wajerumani, wakati Wajerumani wanaitawala Tanzania kupitia hapa Tabora ikiwa ni makao makuu yao, alipiga simu nchini kwao kuomba msaada baada ya kuzidiwa na vita vya Majimaji. Tanzania hoye! Mashujaa hoye! Wajerumani wakapiga simu kwao kuomba msaada kwamba tumezidiwa. Machifu wakati huo Mirambo, lakini kule vuguvugu la Majimaji huko liliwafanya waombe msaada. Kwa hivyo tukio hilo lilitokea tarehe 1 Septemba mwaka huo 1906. Lakini vile vile mwaka 1964 jeshi la Tanzania, jeshi la wananchi wa Tanzania lilianzishwa tarehe hiyo hiyo 1 mwezi wa 9. Kwa hivyo Chama cha Mapinduzi kupitia halmashauri kuu yake ambayo ilikutana mwaka 1968 iliadhimia kwamba basi siku hiyo ya tarehe 1 Septemba tufanye kuwa ndio siku ya mashujaa Tanzania. Kwa hivyo tulianza kuadhimisha rasmi mwaka 1969. Tuliendelea hivyo na maadhimisho hayo tarehe 1 Septemba mpaka Tanzania ilivyoingia katika, tulivyokwenda sasa kwenye vita vya Uganda mwaka 1978. Na tulikwenda vile kuanzia ile Oktoba, Novemba, vikosi vyetu shujaa vya shupavu na vilivyoshinda vilivyorudi na kupokelewa katika ardhi ya Tanzania Julai 1979, ndio nchi ikatangaza rasmi kwamba sasa siku ya mashujaa tutakuwa tunaadhimisha rasmi tarehe 25 Julai kila mwaka. Na ndio maana sasa tumekuja. Maadhimisho haya hayafanywi tu kwa ajili ya mashujaa walioshinda vita vya Uganda, lakini ni wale wote walioshindana katika vita mbalimbali vya ukombozi, vya kudai uhuru, lakini kukomboa nchi zingine za Afrika Kusini, lakini wanaoshiriki katika vita mbalimbali vya kusaidia wenzetu katika nje ya nchi zetu. Kwa hivyo tumeona tualike na mashujaa hawa. Mtemi Mirambo kama mnavyojua amepambana sana na wakoloni. Wao walikuwa na wana milki kubwa, himaya yao ilikuwa inafika mpaka kule Afrika ya Kati. Walishika nchi mbalimbali, ataongea Mtemi kidogo. Lakini haya yote ni kuhakikisha kwamba Waafrika walikuwa na nguvu na hawakumwogopa mkoloni. Kwa hivyo tukio hili tumelifanya leo kwa maana ya usafi, lakini miaka ijayo tutakuwa tunakwenda katika maeneo mbalimbali ambayo kuna kumbukumbu hizi ya kihistoria, ikiwemo katika makaburi ya watemi wetu ambao walipambana kwa ajili ya kukomboa nchi yetu na vuguvugu lote la uhuru wa nchi za Afrika, lakini uhuru wa nchi ya Tanzania zilivyoweza kupatikana. Lakini siku hii pia tunamkumbuka kipekee baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo kupitia Tabora, kupata elimu yake hapa Tabora, kufanya kazi hapa Tabora, na vuguvugu za kukomboa na kuanza kudai uhuru zilivyoanza kufanyika Tabora, na kukapelekea mpaka kukawa na maamuzi yale ya kura tatu, maamuzi ya busara ambayo yalifanyika hapa hapa Tabora. Kwa hivyo ukizungumzia vuguvugu la kudai uhuru wa Afrika na ukombozi wa Afrika na Tanzania, na vile vile mustakabali wa hali ilivyokwenda, Tabora ni kitovu na kielelezo kikubwa katika mambo haya yote. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nashukuru sana wote kipekee kwa kuunga mkono jitihada hizi za kitaifa, lakini kimkoa.
Nyinyi nyote mliokuja hapa, nyinyi ni mashujaa. Hebu tupigiane makofi. Kwa hivyo tuendeleze uzalendo. Siku hii tunakumbushana tuendeleze uzalendo na mapenzi makubwa kwa nchi yetu. Hao walikufa na walijitoa sio kwa ajili ya kwao, lakini ni kwa ajili ya nchi na watu wake. Kwa hivyo na sisi kila siku tukisherehekea siku hii tukumbuke kwamba sisi tuko kwa kizazi hiki, lakini kwa mustakabali wa Tanzania ambayo tutaachia vizazi na vizazi vijavyo.